Wewe vipi?
Shemeji, mimi nilikuwa na shida ya chaji.
Chaji?
Simu yangu imezima.
Nani alokuelekeza kwamba kuna chaji?
Hakuna aloniambia, ila kule hakuna mtu, ndio maana nikaamua nije huku kuangalia kama kuna chaji.
Mtoka.
Yo, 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 yo. Oh, oh.
Tap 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 tap. Jamani, tu share live, tu share live. Mes, tuma request nikupandishe. Jamani, tumeni request niwapandishe, tumeni request. Tu share live, tu share live, tu share live jamani, tu share live kwa kila mtu, tu share live. Ah, nipo bwana, majukumu tu ya kazi yanabana. Amna bwana, nimekuwa vizuri mbona? Tume request. Share live, share live.
Mke wangu, umeniacha kitandani, umekuja nje, kuja kutap tap screen. Kwa leo hatuli humu ndani. Isitoshe leo ni weekend. TikTok, kila muda TikTok. Kwa hiyo leo tunakula TikTok humu ndani.
Wewe na umeshaanza. Ukishaona tu nimeingia live basi ushaanza maneno. Asubuhi asubuhi yote ushataka chai. Ndo kwanza saa 3, lo tumbo la namna gani ulionalo wewe?
Okay. Niandalie chai.
Haya, hamna shida, wewe nenda. Hailete atakuandalia.
Kwa hiyo TikTok ni ya maana sana kuliko mimi, si ndio? Au umeolewa na TikTok wewe? Sinaongea nawe?
Nimekwambia nakuja.
Sawa, njoo niendelee chai basi.
Nakuja. Hailati. Haya, kamwandalia wewe bosi wako chai.
Abe. Aya, sawa.
Haya, nenda kamwandalia wewe bosi wako chai. Guys, tutume request jamani, wapandishe, tumeni request niwapandishe, tu share live, tu share live. Jamani, nimerudi. Tu share live jamani, tu share live, tu share live. Nawapenda. Mwah.
Niandalie chakula. Najua kweli.
Samahani mume wangu, chakula kiliisha.
Kwa nini kimeisha?
Walikuja marafiki zangu, alafu na chakula cha leo kilipikwa kichache.
Sawa, chakula kilikuwa kichache mke wangu, umeshindwa kutenga pembeni kwamba hii chakula cha mume wangu kama anavyofanyaga siku zote.
Nilijisahau tu mume wangu.
Ulijisahau. Basi sawa, mimi nitakaa na njaa, haina shida.
Amna, usijali. Nampigia boda hapo kuletea chips yake.
Hapana, sitaki chips. Nilikuwa najisikia kula wali. Mwanzo nimesema chakula hamna, basi haina shida.
Na mkate je?
Kuwa na amani.
Sasa niko ndani.
Sawa.
Kaka, samahani nimekuandalia chakula twende ukale.
Ah, sijali. Niko fiti.
Ujala.
Wewe umejuaje basi sijala? Uliingia tumboni mwangu?
Chakula kiliisha.
Basi usijali, nakuja kula. Nakula chakula na alopika.
Aya, karibu.
Haya, nakuja.
Shemeji, mimi mume wangu abadiliki. Ni mtu ambaye anaweza katoka akaenda sehemu akakata, baada ya siku 3 ndo akarudi. Na akirudi ajali chochote kuhusu mimi, yani ajui kama nimekula, nimeshindaje, nipo vipi. Anaweza kafika tu kabadilisha nguo na kaondoka.
Pole kwa changamoto unazozipitia. Ila nikushauri kitu. Jitahidi sana kuvumilia kwa sababu ushamjua mmeo madhaifu yake. Jaribu tu kuvumilia shemeji yangu, usijali. Sasa mimi nikutoe shaka, nitajaribu kuongea naye kwa sababu yeye ni ndugu yangu. Nitaongea naye kwa sababu ninakutana naye mara nyingi sana, nakutana naye. Kwa hiyo nitakaa naye, nitazungumza naye, mambo yataenda salama.
Nashukuru sana shemeji ukifanya hivyo.
Au usijali.
Naomba uongee naye basi.
Nikuache uende, mimi kuna sehemu naenda hapo kwa mzee John. Naenda kuchukua jembe langu aliazima, hajarudisha, kwa hiyo ngoja nilifuate.
Sawa shema, hamna shida.
Nitajitahidi niongee naye.
Haya sawa.
Ah, usijali.
Bwana blaza, kabla ya kufika wewe hapa, nilikuwa na jamaa yangu huyu.
Ndio.
Kuna vitu akawa amenielekeza kuhusu wewe na mke wako. Nimeona kwamba kama haviko sawa na sijui kwa nini unafanya vitu kama hivyo.
Vitu gani?
Yaani inaonekana kama shemeji unamnyanyasa sana na anapitia mateso mazito sana.
Kwa hiyo mnaacha kufanya mambo yenu, mna discuss kuhusu familia yangu, si ndio?
Kuna kitu kinaitwa about sentence of love. Yaani inabidi mwanamke umpe mapenzi ya kweli na umjali na umuendo. Siku nyingine unampeleka hata sehemu nini akapata hivi chips chips vinyama. Fanya vitu kama hivyo na yeye ajisikie kwamba kama wanawake wengine.
Nani kati yenu ambaye yupo kwenye ndoa?
Kiukweli vitu unavyomfanyia shemeji haviko sawa kabisa. Jitahidi basi, mwanamke inabidi ya umuendo vizuri, sio vitu unavyomfanyia.
Sielewi kabisa. Ni watoto wa kiume unajua.
Hamna, alichokiongea ndugu yangu yuko sahihi kabisa. Ukatili wako sio kwamba unaofanya tu nje, ila ule ukatili unaofanya mpaka nyumbani kwa mke wako. Mke wako anakosa amani. Sasa kama ile juzi tunakutana pale, mnatoka wote shamba, sijui unampeleka shamba, alikuwa na mizigo, sasa ile inakuwa sio nzuri sana.
Sasa nyie nawahusu? Eh?
Hapana blaza. Naomba utuelewe, utupe nafasi ya kutusikiliza hata kidogo. Kwa sababu wewe ni mtu mzima hapo ulivyo na vitu unavyofanya wewe sio sahihi kwa wakati wako.
Sikizeni madogo. Nyie sio baraza la ndoa, mmeelewa eh? Na nyie hapo wote hapo hamna anaishi kwenye ndoa hapo, umeelewa? Kwa sipendi kufuatilia maisha yangu. Haya ni maisha yangu mimi na mke wangu. Umeelewa vizuri?
Hapana, usipanic. Ila ni masuala tu ya kuzungumza na kuwekana sawa, sababu sisi wote ni vijana. Sawa, kama mimi, huyu ndugu yangu hatujaoa, ilipaswa wewe ndio uwe mwalimu wetu.
Nyie nawahusu nini? Yaani leo nakuvunja miguu. Pumbavu. Njoo. Wewe mpumbavu nini? Kwa nini sisi ndio unavujisha nje?
Hapana mume wangu, mimi sijamwambia chochote yule, naomba unielewe mume wangu. Sijasema chochote mume wangu.
Kwa nataka kijiji kizima nionekane kama mimi katili, si ndio?
Hapana mume.
Ongea na wewe. Afu mwanamke wewe.
Naomba unisamehe mume wangu.
Wewe mpumbavu nini?
Naomba unisamehe mume wangu.
Ainuka. Rudi chini. Inuka tena. Arudi chini. Ainuka juu. Chini tena. Ainuka juu. Aita mvua. Ganda hivi. Ashika. Yaani wewe, hichi kichwa chako hicho wewe. Una akili sawa sawa wewe. Arudi chini. Inuka juu. Chini. Hapo ni wewe kusema, si ndio? Wewe. Sasa nakaa pale. Utaganda hapo mpaka jua litoke mashariki kuelekea magharibi. Mimi nakaa pale. Inuka kidogo. Eh. Ndio puuzi hapa. Mimi sipendi ujinga ujinga kabisa yani.
Kwa hiyo wewe unatoa habari za ndani unapeleka nje. Hujafundwa? Hakujafundwa? Wewe vipi? Mbea tu. Tena kimya kabisa, sitaki kelele hapo. Tunaelewana?
Basi udugu wangu hukuwepo, malaika wako alikuwepo. We, mambo nakwambia alikuwa lele lele.
Kama nakuona.
Shoga tumetunza. Udugu yule kapata vyombo, kapata pesa.
Wewe.
Eh? Hadi leo mi nawaza tu nifanye hicho kitchen party na mimi, lakini ndoa sifungi. Eh.
Mwenzako sasa nikataka nitoke. Natoka tu mume wangu huyo kaingia. Dada likanishuka shu. Nikabaki ndani. Yaani mwenzako hapa nipo najuta hata kuolewa mapema. Maana nisingekuwa nimeolewa sasa hivi ndo kama hivyo tungekuwa tunaenda kila sehemu muda wote tunaotaka. Ila ndoa ndo hivyo mama.
Ndoa hiyo. Wewe naye na huyo mume ushakuwa wimbo wa taifa bana. Ah. Hata mambo yangu mimi nitakuwa sikuhusishi tena. Tutakuwa tunaenda tunafanya yetu basi, kama hivi tunakuonesha kwenye simu basi.
Dada, dada. Dada. Samahani, kaka anakuita.
Mwambie nakuja.
Ndio maana Halima kakataa kuja. Ah, kidogo tumekaa mumeo huyo kakuita. Ila mimi sishangai, maana naona kaa vile ushamzoesha kutoa mara tatu kaa dozi. Watu na ndoa zenu bana. Mimi nitasema nini? Maana hamna mnalolijua kwenye ndoa.
Yaani kwanza mimi ndo nishachoka kabisa. Unajua kuichoka? Yaani nimeichoka vibaya mno. Nashindwa hata kukuelezea namna gani nilivyoichoka. Lakini najua unajua. Maana nakosa hata muda wa kupiga story na nyinyi marafiki zangu. Nikikaa tu naitwa. Yaani hata tugane ndani humo ndani. Anchosha huyu baba. Hey. Kwa hiyo ikawaje?
Ndio hivyo, hapa tuna maushahidi tu, hii yote ni miela, unaona? Unaona? Vyombo hivi, hivi vitu hivi udugu, unaona vitu hivi?
We. Mama.
Haya. Hapa ngoja nikuone, sijui huyu mzungu alitokea wapi, midola hii unamuona, unaona hii midola hii unaiona?
Hadi mzungu. Mama, mama.
Ha, wewe kimbelembele chako kuolewa.
Sasa nifanyaje? Si ndio nishaolewa.
Ah.
Hivi hili swala la kuninyima kila siku litaisha lini? Haya mambo ya kupeana unyumba kwa wiki mara moja, mbona ni mtihani sana eh? Mimi ni rijali na hisia. Utaendelea kuninyima mpaka lini mke wangu? Naambia. Nimechoka mke wangu. Hapa ndipo ninapojisikia yani kiukweli mwamvuli umesimama, hautaki kabisa yani kulala. Kila siku nikikushika mateke, nikikushika kelele. Hatima yake ni nini mke wangu? Eh?
Hebu niache bwana. Hivi ni mwanaume gani ambaye kila siku nataka, kila siku nataka, kila siku nataka? Mimi nimekuwa kuku au?
Kwa nataka tulale tu tunaangaliana usoni, si ndio? Kwa hiyo hapa kitandani tu tunacheza karata.
Na huku tunapoelekea kwa mwezi mara moja. Na ukiendelea kunisumbua nitakuhama humu ndani. Nitakuwa nalala kule kwa dada wa kazi. Utakuwa unalala mwenyewe.
Ulichokiongea kimetoka mdomoni mwako au nimesikia vibaya?
Si nimeongea hapa mara moja.
Kwa mwezi? Yaani kwa mwezi?
Yaani tunaongea na unasikia tena unaniuliza.
Hivi uwe ni yule wa kipindi cha uchumba au nimebadilishiwa? Ah, nanikosea bwana. Yaani kunipata kidogo tu inakuwa shida kwa nini? Eh? Ah, sawa basi. Sawa. Nanikosea sana mke wangu. Nanikosea sana. Yaani unashindwa kuwa na huruma kweli? Eh?
Bwana wewe endelea kuongea hapo, mimi ndio nishakwambia sitaki.
Mwanzo nimeshikwa, nionee huruma basi. Mke wangu.
Mzunguko wa damu tayari umeshaanza kufanya kazi yake. Sawa. Sawa, nyime tu. Kwani nyime?
Yo, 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 yo. Oh, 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 oh. Ilibidi tu nijiongeze, nilisha nikaona nijipongeze, na yamekwisha. Nafikiri uliniweza maskini, uliniweza mie.